Ushindi ugenini. Na ushindi leo una tafsiri gani kule katika ubingwa?
Nikidhani maths ziko clear. Ni ushindi wenye mkubwa sana juu unatusogeza naweza sema kama 90% kwa ubingwa. Tunahitaji pointi moja tu kwenye mechi ya kufuata kwa kusema tukue bingwa, na pia ni mechi ya nyumbani na tutafanya nguvu zote juu tuhakikishe kama tunafanya vizuri mbele ya mashabiki wa kwetu.
Kocha, kwenye mechi ya leo, mwanzoni mwa kipindi cha kwanza mlianza kwa kuattack kwa nguvu, kipindi cha pili mkiwa na magoli mawili haikuonekana ile kasi kama ya mwanzo. Pengine nini ambacho mlikitarget zaidi?
Nikizani umeshafunga goli mbili kwenye dakika 20 za mwanzo. Inatupatia muda, inatupatia nafasi ya kucontrol game. Tumetoka kwenye mechi mingi na tunaelekea pia kwenye mechi mingi. Nikizani tumefanya vizuri kupata magoli kwenye dakika za mwanzo juu inatupatia ile fasi ya kupumzisha wachezaji, pia kupatia wenyewe walikuwa wachezi sana muda wa kucheza, na pia tukacheza taratibu juu tunajua kuna mechi zenye ziko mbele zenye hiyo energy yenye tungetumia leo tutahitaji kwenye mechi za mbele.
Mwalimu, mmebakisha alama chache kufikia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ina pressurize kwa namna moja au nyingine benchi la ufundi pamoja na wachezaji, na nini ambacho mnaongea na wachezaji kuhakikisha wanakaa sawa kiakili?
Nikizani mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, ni mechi yenyewe imekuja kwenye mazingira magumu, tumetoka kwenye mechi mbili ngumu za Confederation, lakini kuona mindset ya wachezaji, attitude ya wachezaji, gisi wako concentrated, gisi wanataka kufikia hayo malengo, ni kitu kizuri kwetu na kinaturahisishia na sisi kazi. Nadhani hivi kwenye mechi ya kufuata ya ligi na wanajua kama ni mechi yenye inaweza ikatupatia ubingwa. Sasa naamini professionalism ya kwao na attitude, positive attitude ya kwao, ni watu wenye haongoji kuambia mara mbili, wanajua kitu gani cha kufanya.
Kocha, tuambie, tumekuwa tukiona wachezaji wakiwa wanapoteza nafasi nyingi ambazo walikuwa wanazitengeneza wakiwa uwanjani. Pengine hili huwa mnazungumza nao na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi, tofauti na kuwa wanapoteza nafasi ambazo walikuwa wanazipata?
Nikizani kitu cha kwanza kigumu kwenye mchezo wa football ni ku create kwanza chances. Ukishaanza ku create chances, ukikosa ni kusema kama umecreate hizo chances. Sasa nikidhani hicho ni kitu chenye cha kukosa nafasi ni kitu chenye unaweza ukatumika yeko na kitu, na ni kitu chenye kiko rahisi, pia kinatokana na mindset ya umeshafunga goli mbili, maybe kuna extra effort hautaki kufanya, lakini naamini kama kuelekea kwenye mechi ya Confederation tutakuja kivingine.
Mwalimu, Fiston Mayele leo amecheza dakika 13, mlimpumzisha dakika 77. Ilikuwa ni plani ya mechi ijayo ya kimataifa?
Nikidhani ni plani ya hata mwili wake pia. Tumetoka kwenye mechi mbili ngumu, naweza sema kama yeye na central back wawili wenye wamecheza na Kibwana ndio watu wamecheza dakika 90 mara pili. Mechi ya kwanza Kibwana hakucheza hata dakika 90. Mechi ya Nigeria na mechi ya marudiano. Nikizani wachezaji wenye wamecheza dakika zote zenye hizo mechi mbili ni central back wawili na Mayele. Sasa kwa kusema tujiandae pia kwenye mechi yenye inakuja ya kombe la shirikisho, inabidi na yeye apate muda wa kupumua, kwa kusema ile energy yenye ya kwake tuwe naye katika mechi ya kwanza na Marumo Gallants.
Mwalimu, moja kati ya tukio ambalo limeonekana siku ya leo mwanzoni kabisa ambapo mpira kabla hujaanza, ni tukio la Bruno Gomes, mchezaji wa Singida Big Star, alikuja kwenye benchi lenu la ufundi na kuwasalimia watu wote. Hii imeleta picha tofauti kidogo na watu kusema bana, huenda Yanga wameshamalizana na Bruno Gomes. Kuna ukweli kuhusiana na hizi taarifa?
Hapana, amekuja kusalimia juu kuna goalkeeper coach wa kwetu ni mtu wa kutoka Brazil na yeye anatoka Brazil. Amekuja kumsalimia na kumuwish welcome here, na nikidhani akapata wakati wa kusalimia watu wote, lakini hakuna kitu cha kusajili wala kusajiliwa chenye kiko hapo.
Mwalimu, Singida Big Stars ni moja ya timu bora sana, lakini safari hii imekuwa kama mwembe wa uani kwenu. Dar es Salaam mliwafunga, Singida pia mmewafunga. Huwa wepesi kiasi gani kwenu?
Nikizani Singida ni timu nzuri, ina walimu wazuri na benchi la ufundi lenye ina wachezaji wazoefu, lakini naweza sema kama sisi penye tupo hivi tuna njaa ya kufanya kitu, na ndio maana tunaingia kwenye kila mchezo na concentration kubwa na commitment kubwa na tempo kubwa. Ni kweli tumewafunga kwenye mechi zote mbili, lakini kama tunajua kama mechi nyingine ya nusu fainali itakuwa ngumu sana sana, na itakuwa tofauti ya hizi mechi mbili zote. Na ndio maana ikifika hiyo mechi tutasahau hivyo vitu vyote vyenye vishatokea kwenye hizo mechi mbili, tu concentrate kabisa kwenye hiyo mechi. Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.